Naam, nakumbuka siku hii ya leo ni siku ya redio duniani. Baadaye tutakuwa tukiangazia mengi kuhusiana na hatua ambazo zimepigwa katika redio, yale ambayo yamebadilika, yale ambayo yanaweza kuboreshwa, changamoto ambazo zimekuwepo, miongoni mwa mengine. Ni mjadala ambao ungependa kukosa, hivyo usicheze mbali. Na kwa zaidi ya miaka miwili, wakazi wa Syombe Kimaet kwenye eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma wamekuwa wakihangaika pakubwa kutokana na ukosefu wa maji, hasa wakati wa kiangazi, wakisema kuwa wamekuwa wakienda mwendo mrefu kutafuta maji safi. Wakiongozwa na Elizabeth Ochana, wamesimulia ugumu ambao wamepitia kutafuta maji safi, huku wakihofia usalama wao vilevile wanapotafuta na kusaka bidhaa hiyo muhimu. Kauli ambayo imetiliwa mkazo na viongozi wa kiusalama katika eneo hilo ambao wamesema kuwa uhaba wa maji, ukame na umeibua zaidi utovu wa usalama. Mwenyekiti wa ustawi wa maeneo bunge katika eneo hilo Powell Wangila amewataka wananchi kuwa makini na wahuni wanaoendeleza uharibifu huo.
Haya maji yamepotea kwa miaka 2.5. Hakuna, hatukuwa tunapata usaidizi wowote. Kuna mwenye alikuja kutengeneza siaya karibu kabisa. Sasa tukakaa hivyo. Sasa kwa hiyo muda yote tumesumbukana sana. Tunatoka saa 12. Alafu hiyo saa 12 inafaa utayarisha watoto waende shule. Kitambo ufike ndio utoke huko ndio ukuje utayarisha watoto waende shule, inachukua muda mrefu sana. Alafu pia huko kwenye unaenda kuchota maji ni kwa msitu msitu huko ndani. Sasa huwezi kama mama huwezi kuwa na ile courage ya kufikia hiyo maji haraka haraka. Sasa inabidi ungoje kwanza kupambazuke ndio utoke.
Hii maji walikutengenezea, lakini ikafika mahali ikaharibika. Sasa vile iliharibika, watu wanateseka sana. Tunachota maji kwa masimu. Ukienda hii simu ikiisha, wanasonga ingine. Wamama wanateseka sana. Unajua wamama sasa maji imefanya wanatuacha kwa mpalangeti, wanakimbia kutafuta maji. Sasa hapo ndio tumefurahi sana kuliko sisi wazee tumefurahi. Sasa saa hii tutalala nje pambasuke kwa mblangeti.
Mheshimiwa Wanami Wamboka anajali maslahi ya wamama, anajali maslahi ya wazee, maslahi ya watoto. Hata kuna shule hapa ya msingi ya Syombe imekosa maji kwa muda. Saa hii watoto wanatembea karibu mita 500 kutafuta maji. Wale ambao wanapata vyakula vya mchana shuleni hawana maji.
Naomba tusifanye siasa katika maendeleo yetu, kwa maendeleo ya mwananchi, kwa sababu kwa muda mwingi tukitengeneza vitu kama hizi, kuna wakati tumetengeneza maji mahali, kuna wale wanasiasa ambao wanatumia watu wanakuja kuharibu ndo Wamboka waonekane kwamba hakufanya kazi mzuri. Tuko na maji ya Lake Victoria North pale Kamrumba. Kuna wale wapinzani wetu wametuma watu wamekuja wamekata signage, signpost. Tunafanya uchunguzi tuhakikisha kwamba tunajua ni nani alikata ile sign.